Unasema
Nione. Nifungue mgongo wangu watu waone.
fungua tuone, fungua tuone.
Ni alama mimeno. Ah.
Tuone. Alafu unamng'ata Shemela kweli yani?
Angalia.
Unamng'ata Asali yeye kweli huyu akumng'ata huyu.
Unaona? Unaona? Na bado sio hapa tu, hadi huku mwisho, lakini ni vile nguo hivi, unaona?
Uwezi ukaila nini na huko tukaona upande huo.
Angalia.
Hatuwezi kuona.
Angalia hizi maalama, zingine zipo huku hivi.
Hadi hii ni love bite.
Sio love bite wapi? Hii ni maalama kunika nani hadi sasa hivi shingo inaniuma.
Anakuparua.
Mtu mzima unaelewa, hebu mumulike hapo
Acha uongo.
Asali acha bwana, acha bwana
muangalie.
Acha uongo bwana,
utani. Huyu hawezi kukusingizia.
Huyu muongo bwana, sikiliza.
usifeki maisha, acha kufeki maisha.
Huyu sikiliza Sudi,
Acha.
Huyu mwanaume anapenda kufeki maisha.
huyu kaamua kunichafulia, sikiliza.
Asali sio kukuchafulia.
Huyu ana mwanaume wake, sikiliza Sudi, mimi nataka nilimalize hili.
Sikiliza.
Huyu ana mwanaume wake tokea wakati tunatoka hii gauni unaona, mimi sipendi, mimi naishi kwenye reality.
Mwanaume mgani?
Hii gauni muulize kafua yeye, ingekuwa mimi namnyanyasa. Ni mikono yangu, nachokiongea ni cha ukweli.
Ndio.
Nafua, yani kuna vitu siwezi kuviongea, mimi ni kioo cha jamii, unajua eh? Hii unaiona aloivaa hapo. Thamani yake najua haijui, lakini nimefua mwenyewe kwa mikono yangu, sio kitu cha kuongea kwenye TV, sawa?
Huyu ndugu yangu anapenda kufeki maisha.
Unamuona mpaka nimekuja hapa mimi ambaye nimnyanyasa, anasema achiwe hela, muulize kashalala njaa, hata kama sina kitu, aje kulala njaa siku hii moja. Sawa?
Lakini kumpiga unampiga.
Iko cha kwanza. Kumpiga sijampiga. Na kanusha hilo Sudi, huyu ananishikiaga silaha Sudi, uliza hata wote wakwambie, huyu ananishikiaga silaha kisu. Kujitetea blaza, mtu kashika silaha unafanyeje?
Eti kwa nini wewe unamshikia kisu Baba
Kujiokoa.
Mimi huyu, mimi na hasira sawa, na nilimshikia kisu kwa sababu kashazoea kunipiga sana.
Junior?
Ilifika wakati mimi hasira imenishika, najiuliza kwa nini huyu ananionea hadi inafika sehemu ananipiga mangumi, ananikanyaga mimi tumboni, anajua mimi sipo sawa. Unaona? Kwa hiyo mimi nikashika silaha, lakini hata nikishika silaha siwezi mdunga yeye. Kwa sababu mimi najua kama kumuua ningemuua muda, sitaki kesi mimi, nimekuja kutafuta maisha. Alafu huyu mwenzangu anapenda kufeki maisha, eti anahudumia watoto watano. Unahudumia watoto watano wapi wewe? Unahudumia watoto watano wapi? Ikiwa huyu Junior mwenyewe nguo zake hujai nunua. Acha kufeki maisha bwana.
Anasema kwamba una mwanaume mwingine pembeni.
Nataka ataje huyu mwanaume, sawa? Ataje huyu mwanaume. Mimi sina tabia kudangadanga. Kama mimi kudanga, kama ningeamua kudanga mimi, sio kwamba kudanga sijui. Mimi mdangaji anaweza kuvaa nguo kama hizi? Anaweza kubali kuishi maisha kudhalilika? Kama mimi ningekuwa nadanga mimi, singekuwa katika maisha mabovu haya. Umesikia? Singekuwa na maisha kuungaunga. Nataka utaje huyu mwanaume.
Huyu hapa ananinyaga kashfa.
Unamkosea bwana.
Sikiliza, na pia haki ya Mungu Sudi, waulize wakina Kimambo.
Muombe msamaha huyu, utapata laana ujue.
Sikiliza, siwezi kuomba
Nafikiri mimi nikikuua
Asali utapata
msamaha kwenye kitu cha uongo.
moyo wangu ukunja huwezi
laana ujue.
Sudi, siwezi kumuomba msamaha kwenye kitu cha uongo.
fanikiwa. Mimi moyo wangu ukunja huwezi fanikiwa.
Wewe ni muongo, ndio maana napata riziki
Ni kweli.
Sio muongo wewe unafeki maisha.
ya kukuhudumia. Huyu Sudi, maisha nilomtoa kina Kimambo anajua, mpaka watu wakawa wananisema huyo, yani wewe sio mtu wa kuchukua mwanamke kama huyo, lakini naamini duniani hamna mwanamke mbaya, sawa?
Subiri tu nikuelezee. Kimambo na mtaje huyo mwanaume.
Duniani mwanamke ni matunzo. Huyu baada ya kujua jua watu kaanza kunidharau na kuniona mimi mjinga.
Kudanga mimi sijaweza. Nipo
Huyu iko alichokisema mimi kumkataza yeye mazoea na watu, yeye ndo alinikataza. Ni Sudi, inafika time hata kumsalimia jirani yangu nashindwa, nashikiwa silaha ndani na mtoto wa kike.
Mbona sasa mnasingiziana hivyo hivyo?
Haki ya Mungu Sudi, nachokuwa pia sio uongo Sudi, ngoja nikuonyeshe huku,
Umerudisha kombora mzee baba.
nikwambie kitu.
umeona?
Angalia mtu anavyoongea, sawa?
Maisha ni sio uongo Sudi, naweza nikakudanganya.
Huyu wewe huyu umemkata?
Mimi sijamkata huyu, nikimkata ananiua.
Unajiteteaje Sudi? Angalia huku.
Huyu mimi nikukate na silaha, kama mimi kukuua, ona. Mimi nikimshikia usilaha nikiamua nimuue, mimi nammaliza. Siwezi mkata kwa sababu najua nikimtia alama hapo najua baadaye atakuja kunipiga hadi niumie.
Ya kuniharibia mambo yangu.
Oya, alama hizo alama kweli ni za nani hizo? Ongea kweli.
Hizi angalia wewe kisu nakijua, angalia Hiki ni kisu blaza, kisu nakijua.
Hapa, hapa, hapa. Hapa. Sema kisu umepigwa na nani? Umepigwa na Mama Juni?
Huyu Mama Junior.
Hapa. Hapa.
Na hapa haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu unaniona.
Unasema?
Huyu ni bingwa wa kuapa. Hata serikali za mtaa tukienda wanamwambia kwa nini wewe kila siku majirani wanakuja hapa kutustakia kwamba unampiga mke wako, unamfungia ndani, chooni haendi, unaniwekea hapo ndoo eti nikojolee kwenye ndoo hapo. Choo kwenda ni kwenda usiku. Yeye ananisindikiza, anaapa, anasema haki ya Mungu mimi sijafanya hicho kitu. Hadi anaapia, inafika
Sasa mnaishije?
sehemu anasema eti na hapa nitamlala mamangu sijui nini. Huyu mwanaume ni bingwa wa kuapa.
Kwanza naomba niwakumbushe kitu Sudi. Huyu nakumbuka kwenye ile interview mimi kuna mtu alinionyesha na niliona alisema akajihudumia mwenyewe mimba mpaka hospitali.
Hapo nataka nifunguke hapo.
Kwa subiri.
Subiri.
Sasa tuache kufukua makaburi.
Mimi nataka tuongee step by step. Hapo pia naomba nilifukue kitu kimoja.
Sikiliza, naomba unisikilize Asali, naomba unisikilize.
Naomba
Mama Junior, naomba unisikilize. Sikiliza, nisikilize mimi. Asali unakosea. Usitake kujitetea.
Sudi.
Omba sasa, hebu muombe msamaha, mwambie kuanzia leo mimi sikufanyie hivi.
Hakuna. Mimi Sudi najishushaga Sudi kwa huyu Sudi.
Wanawake hawadanganyi hawa.
Mara ngapi aombe msamaha huyu?
Mimi huyu mara kibao najishusha kwake, ila huyu ni yake ni kuniharibia.
Pia anachoka.
Ana mshikaji wake mwanamuziki, alafu mwanamuziki wa Singeli ana yuko mtaani huko Kibamba huko sijui Kiluvya huko.
Sio kukuharibia. Taja sasa huyo taja huyo mshikaji, taja huyo mshikaji. Alafu tumfuate.
Dogo tu fundi pikipiki anadanganya danganya huyu Sudi, kama
Mimi nataka hivi, sawa eh? Tumfuate.
Dogo.
fundi pikipiki yuko huko nini Kiluvya.
Labda anatoa sana matumizi, labda ndio maana
Tumfuate sasa.
Huyu anahudumiwa mna ajaye kulala njaa, muulizeni hapa kashalala njaa, anaongea uongo. Anataka kufukulia nini kwa
Jai kulala njaa Mama Junior.
Huyu anafeki maisha.
watu. Na kingine sikiliza Sudi, kingine nataka niongee kitu kimoja.
Kule wenyewe shida, alafu anafeki maisha.
Huko serikali za mitaa kwa mwenyekiti kashanitishia silaha.
Alafu anasema jamaa, sijui jamaa gani.
Sasa nataka nishahadie hivi, hiki nacho kama nachoongea ni cha uongo, shahidi ninaye.
Twende.
Kama mwenyekiti wa serikali za mitaa ataongea uongo, basi atakuwa na wengine anawadanganyaga. Alishaniambia mtoto sio wa kwangu, ule unayemuona pale juu, hebu muangalie ule mtoto, malaika wa Mwenyezi Mungu. Tukaandikishana mpaka sahihi, akatia saini yake, nikatia saini yangu, sawa?
Kwa sababu si unampiga.
Hamna, kabla ya yote yani, kabla yani ya yote kujishusha kote. Afu pale pale akaniambia mimi nitakuua. Ananitishia kisu mpaka ule mama akamwambieje?
Kwa sababu nimechoka vituko vyako.
Subiri. Yule mama subiri, yeye subiri basi niongee.
Mimi sio mnyama. Mimi pia nina moyo, sawa? Mimi sio mnyama, mimi sio chuma kupigwa pigwa.
Subiri. Subiri.
Hapo mnapoishi nani hapo mnapoishi nani ndo amepanga?
Nina hasira.
Subiri. Mimi ndo nailipa hela. Mimi ndo nailipa hela kwenye nyumba.
Wewe umenikuta pale.
Mimi ndo nailipa, sikiliza.
Sudi, yuko hivi, twende kwa mwenye nyumba, sawa?
Sudi. Mimi ndo nailipa hela Sudi.
Muulize wewe mwenye nyumba.
Umemwona huyu?
Subiri.
Huyu hata tuongee kwa tuende kwa mtu yoyote, mimi hata tupige simu nyumbani, sawa?
Sio kwa mtu yoyote, kwa mwenye nyumba, sio upige simu
Nani anayelipa kodi atakwambia umeona huyu? Kwanza kashanihamisha nyumba kibao mpaka huko Kiluvya unapoona. Ananikataza nisiwe mazoea na watu. Mimi ni binadamu, nikidondoka nani wa kwanza kuniokota Sudi?
Eti.
Kifeki maisha upati msaada wowote.
Naishi na watu, wewe usisalimiane na watu ukidondoka nani anaokota?
Iko hivi Sudi, sawa? Kama unataka kujua ukweli, yeye aliyenikuta, yeye ndio amenikuta kwenye hiyo nyumba, sawa?
Huyu hataki nisiongee hata na mtu huyu mmoja. Kwanza nikiongea na mtu mmoja
Na mwenye nyumba anajua kwamba mimi ndio niliyepanga hapo, na kweli huyu kanikuta tu katikati hapo.
sikiliza Sudi, nimeanza kumgharamia kabla hata hivi unavyomuona Sudi.
Wewe umenikuta ninalipa kodi vizuri, umeingia hapo nashindwa kulipa kodi.
Nimeanza
Unashindwa kwa nini?
Kwa sababu mtu kila siku ugomvi, basi tutafuta hata kazi.
na kingine Sudi, huyu ana staili moja. Naomba niongee jamii na nisikia, niongee kabisa kwenye maiki. Huyu tukigombanaga kidogo anatoka anaenda kwa watu anasema nimemtelekeza, anaenda kama Mbagala au huko Sinza. Watu wamenipigia simu, mimi Sinza bahati nzuri watu wengi wananifahamu, unaona eh? Mimi mpaka napigiwa, tunaenda hata sasa hivi Sudi, Sinza kwa Lemi pale.
Ni kweli anakutangazia?
Kweli ananitangazia nimemtelekeza, watu
Eti ni kweli uwaga anatangazia?
Sio kweli.
wamemchangia hela anaondoka.
Sio kweli.
Anapinga hili hapa Sudi.
Eti.
Naomba nilikanushe hili, twendeni Sinza pale.
Sio kweli.
Usafiri si upo kwa Lemi pale. Sasa hivi.
Sudi, siku ile nilikuambia kwamba mimi nilikuwa nafanya biashara yangu ya kuuza vinywaji, lakini bahati mbaya mtoto kaumwa, nikafanyeje?
Naomba twendeni Sinza kwa Lemi sasa hivi pale. Twendeni Sinza kwa Lemi pale tukaulize. Sio kwa Lemi, anaenda mpaka Mbagala.
Mtaji ukaanguka. Unakumbuka eh? Huyu mwanaume ni muongo.
Anaenda huko kwa watu kwa kutumia jina langu, yaani anafanya mtoto kama mtaji wa kumuingizia hela.
Mimi nishazoea kujitegemea mwenyewe, kutafuta kazi. Kama sina hiyo mtaji naenda kwa mantilie. Unaona? Kwa mantilie naosha vyombo pale napata hela.
Anamtumia mtoto kama silaha kumuingizia hela. Sasa iko kitu sio kizuri.
Lakini huyu mwanaume alivyorudi ndio mambo yote yameharibika.
Iko kitu sio kizuri anachokifanya.
Anashindwa kulipa kodi ya wenyewe.
Sudi, kama namsingizia nendeni kwa Lemi pale.
Ana kazi kunifungia ndani, kazi kupigana pigana kila siku.
Pale pale stendi.
Mimi pia nachoka. Alafu huyu mwanaume ni muongo na ni bingwa kwa pia.
Sawa sawa.
Kama kweli anaongea ukweli, tuwafuate kila mtu.
Sawa sawa. Sasa hivi mtu kaeni chini hapo. Sasa hivi unaishije?
Sasa hivi ndio hivyo tu, maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu kwa sababu mtu mwenyewe naona hana akili ya maisha. Hauna akili ya maisha. Ungekuwa na akili ya maisha, ona mwanaume, sikiliza, mwanaume mwenye malengo, sawa, anajua ana familia. Hata kama anajua ana mtoto mmoja au watoto wangapi. Akiamka asubuhi atawaza, jamani, niende wapi nitafute nipige kazi ili nipate hela familia yangu aje akule vizuri, sawa. Niende wapi nifanye kazi ili nilipe kodi, tuache kudhalilika, sawa. Lakini huyu ana akili hiyo. Huyu tu akiamka asubuhi kazi kuniangalia vibaya, kunitafutia maneno, kunisonya sonya. Yani majirani ndio ni mashahidi. Hadi majirani wamechoka, kila siku wanaenda kumstakia mjumbe, wanaenda serikali za mtaa, kila siku ugomvi, kila siku ugomvi. Mimi nimechoka ugomvi. Mimi pia ni binadamu.
Huyu kazi yake
Huyu pia ni binadamu.
Kwani mimi siwezi pata mwanaume,
Sikiliza.
mimi naomba niongee kitu kimoja.
siwezi pata mwanaume ambaye atakaye nihudumia na atakayejali mwanangu?
We lea mtoto wako kwanza, umri wako mdogo.
Huyu ana mwanaume Sudi, anaye anampiga huku.
Huyu sana una miaka 10 na ngapi?
17.
17.
Muongo, ana miaka 19.
Hujanizaa, mimi nimezaliwa 2004.
Huyu hapa
Mimi nimezaliwa 2004. Wewe hujanizaa.
Sudi, naomba niongee
Sudi.
Sasa mbona unambamiza bamiza tu mzee baba?
ukweli. Apigwi Sudi. Mimi hata mwanamke yote nilioishi naye kumuuliza, mimi sijui kupiga mwanamke Sudi. Kwanza kugombana na washikaji sigombani. Sina wewe ushakusikia mimi na story ya kugombana na
Ametuonyesha alama hizi mpaka hizi hapa pia eh?
Sudi.
Umeona hiyo?
Hii ni meno yake. Sudi.
Ah.
Sudi.
Nilikuwa nataka hivi, sawa? Kakaangu mimi anatumia WhatsApp. Namba yake ninayo. Tumpigie kakaangu. Mimi nikamwambiaje,
Yeye ni
Astaghfirullah.
ukinipiga usinibakishe maana nitakuja kumaliza wewe.
huyu bwana mara nyingi yani asubuhi tu kakurupuka.
Unajifanya sana bingwa wa kupiga watu.
Sasa
Umeona kakaangu? Hebu muangalie kakaangu alivyofanana na mimi. Muangalie kakaangu.
kidogo unahisi
Alafu anajifanya ananijua sana.
huwezi mtu
Tunataka tuongee na Shemela hapa, tumshauri ni namna gani ya kuweza kutengeneza uchumi pale
kwanza kabla hatujaongea yote, umesikia
Uchumi.
nyumbani pale, si ndio?
Sudi?
Kwanza uwezo wako wewe ni kufanya biashara, kazi gani?
Kufanya biashara.
Biashara. Biashara gani ambayo umewahi kufanya?
Mimi nilikuwa na mwanzoni nilikuwa nauza vinywaji. Unaona? Sigara sigara hizo, lakini kwa mfano sasa Mungu akinijalia biashara yote nitafanya. Mimi sichagui biashara pasipokuwa tu kujiuza ndio siwezi.
Kwa sasa hivi hauna kazi, unaishije?
Sina sasa hivi sina kazi, ndio hivyo tu nipo nyumbani mwenzangu hivi tena ugomvi ugomvi. Ndio ukweli.
Unakula nini?
Muulize anakula nini?
Huyu kwa sababu mara nyingi sana anashinda nyumbani. Hamna kazi ambayo eti anaenda kupiga ili arudi na hela.
Anakula nini? Muulize anakula nini?
Anawapigia ndugu zake simu, anamwambia mjomba wake, bwana mjomba, hapa sipo vizuri naumwa. Mjomba wake anamtumia 5,000, 3,000, tunapata kula yeye.
Ndio hiyo mnanunua vitu.
Saa zingine mimi namforce, bwana, mwanaume mgani wewe unakaa tu hivyo hivyo, nenda katafute kazi. Nikimforce hivyo, anaenda kufanya nini? Sijui anaendaenda wapi kwa washikaji wake, sijui kwa Dick Sound, hapo anarudi na hela tunakula hata siku 2 siku 3.
Sawa, tukizungumzia wewe sasa, sasa hivi unatamani kufanya nini sasa hivi?
Mimi naongea ukweli, mimi si fake maisha mimi. Mimi natamani kufanya biashara, biashara yoyote kile. Natamani kufanya biashara ili mradi nimsaidie mwanangu, nimsaidie pia wadogo zangu.
Kwani ngoja Prafu, umeuliza hivyo, kuna mtonyo unao nini unataka kumpa Shemela hapa?
Uwezo wa biashara. Kwa sababu sisi tuna
Alafu mama inabidi uombe ruksa huku, unajua
ruksa huko tutaiomba, lakini kwa sababu tuna watu na
sisi tuna watu.
situation ya hii kapo iko hatarini sana. Huu maskini walionao sasa hivi pengine inaweza kuwa ni sababu mojawapo wao kuwa wanagombana mara kwa mara. Jamaa angekuwa na kazi huyu au angekuwa anatoka toka, wasingekuwa wanagombana gombana. Shemela kama angekuwa na biashara ile alikuwa anafanya, angekuwa busy kutoka. Yaani asubuhi hawaangaliani wachukuane visu na nini, hapana.
Na pia mzee baba hapa angekuwa inabidi sasa hivi mama ana shughuli zake na mzee baba aendelee kwenye mastudio kupambana.
Awe na shughuli zake. Yaani wakutane wamechoka. Hakuna haja tena kuanza kuvutana kugombana. Kwa sababu wewe shughuli zako zinaeleweka, ni kutoka tu kuanza kutafuta hizo channel. Yeye inabidi afanye biashara kwa sababu ana mtoto. Umeelewa?
Nadaiwa kodi ya kodi miezi
Anadaiwa kodi. Kodi anadaiwa ya miezi mingapi umesema?
Miezi 3.
Kodi kiasi gani?
Na hiyo miezi 3 yote ni shilingi 105,000.
Yaani maana kwa mwezi ni shilingi ngapi unalipa?
35,000.
35,000. Imeisha lini kodi?
Ilisha ilikuwa mwezi wa 7 ile.
Mwezi wa 7. Mpaka leo mwenye nyumba anasemaje?
Mwenye nyumba ndio hivyo, kila siku anakuja kutugongea mlango. Saa zingine atufungui, saa zingine nikikutana na yeye njiani namwambia mzee nitakucheki, nitakuja. Unaona?
Ukimwangalia vipi anaelewa kweli?
Mimi naweza sema ni muelewa kwa sababu ukiangalia ametusaidia, lakini imefika sehemu pia uvumilivu yeye ameshindwa. Unaona? Hadi anaambia, anasema atatupa noti.
Hapa katikati tumejaribu labda kutafuta kazi za hapa na pale au wadau wa kusaidia hiyo pesa.
Hamna.
Kwa nini?
Kwa nini?
Huyu mwenzangu huyo kazi kunifungia ndani, nitatoka saa ngapi?
Mimi nafikiri wazee wa Mbanga itakaa kamati na wadau wake.
Kweli itakaa kamati, lakini mimi naona yani udiscuss naye yani mpaka yani mmalize yani mpaka ikifika kule kwa watu wetu kule tayari yani tunajua tunaenda kufanya nini.
Iwe budget imetimia. Sawa, ehe.
Zungumzeni hapo.
Nataka tupige mahesabu kwenye mtaji, mtaje kiwango ambacho unaweza kuanza nacho.
Hata laki ni sawa.
Inatosha vizuri.
Kwa hiyo sasa kama utafanikiwa kuanza hii biashara, utaifanyia kule Kibaha au utarudi huku mjini?
Mimi nikifanikiwa kupata hiyo biashara, kwanza nitahama Kibaha, sawa? Nitahama Kibaha, nitakuja huku sehemu ambapo watu ni wengi, nitatafuta sehemu stendi, sawa? Kama Manzese pale, watu wanapita wengi, mtu anashuka kwenye gari, anataka pipi hapo, sawa? Pipi ya 100, karanga, mwingine anachukua sigara, mwingine maji, mwingine soda. Unaona? Siwezi kaa kule Kibaha kwa sababu Kibaha kule watu sio wengi.
Mmefikia wapi?
Anasema kwamba nature ya biashara ambayo alikuwa anaifanya ni ya